Kwenye swali letu hii leo tunakuuliza, unadhani wanaume wa Afrika ni wazembe kwenye masuala ya mapenzi ikilinganishwa na wazungu? Kwenye la kujuza wiki hii tunaangazia ripoti ya NCCF mwaka 2015. Ripoti hiyo inaanza na kuangazia baadhi ya wanawake huingia kwenye uhusiano na wazungu kwa sababu wanataka kuhisi uhusiano tofauti na ule ambao waliozoea. Asilimia 15.1 ya ndoa ni kati ya watu wa rangi tofauti. Ndoa ambazo mke ni mzungu na mume ni Mwafrika zina nafasi maradufu kuvunjika kabla ya kufikisha miaka 10. Na ndoa zenye mke mzungu na mume kutoka bara Asia zina nafasi ya asilimia 50 ya kuvunjika. Ripoti hiyo inasema kuwa kupandisha hadhi ni mojawapo ya sababu, kutotosheka na tendo la ndoa, yani michezo ya kitandani, mimba ambazo hazikupangiwa, kuimarisha mbegu na hata tamaa ya kuona utofauti katika huba. Lakini ripoti hiyo inaendelea kutoa baadhi ya matatizo. Miongoni mwayo, unyanyapaa wa rangi, mateso kutoka kwa wanafamilia, muda wa kusoma jamii inayolenga kuoa au kuolewa, na kutengwa na mafadhaiko kutoka kwa familia.
Naam, mtazamaji, karibu tena kwenye Kimasomaso. Leo tunajadili swala hili ambalo kidogo lina utata, huba ughaibuni. Kuna msemo kwamba wanaume wa Kenya wa Afrika hawajui mahaba, lakini wa kule ng'ambo, sijui kwa sababu ya ngozi nyeupe, wanasemekana wanayajua zaidi haya mahaba. Ndio maana niko na Mary Adera ambaye ameolewa Ujerumani, niko na Grace Mbeni ambaye yeye anaamini wanaume wa Kenya ni kiboko yao. Alafu pale tuko na Maimuna Habib ambaye vile vile yeye ni mshauri wa ndoa pamoja na Dan Mgera mwana saikolojia. Mary, tukiondoka ulikuwa utakuja kutuelezea kuhusiana na tofauti ya ndoa ya kule na hapa. Ulienda kuona tofauti yoyote labda na unayoyaona hapa ama haina tofauti? Hizi ndoa hazina tofauti?
Kuna tofauti sana kwa sababu okay, mimi sijaiolewa na Mwafrika, niko na marafiki, mandugu, lakini vile nilikuwa nikiona vile wanaishi na vile huko wazungu wana treat wanawake wao, so niliamua kwenda hiyo side ingine ndio at least niwe nitreatiwe
Tofauti.
Tuambie kitu gani pengine Mary, kule ughaibuni ambacho mwanamume anafanya mbali na kushika mkono mkitoka nje,
tofauti vile wana treat.
Now.
kitu gani fulani ambacho yeye anakifanya maybe kwenye nyumba ama katika hali ya ile mwanamume anavyojibeba ambayo ni tofauti na Afrika?
As in tofauti yao na Kiafrika, mimi najuanga Waafrika wa Kenya wakusangi mpango wa kando, na kule ukiolewa ni wewe peke yako, hakuna ni wewe na yule.
Ni wewe na yule.
Wakumbuka kipindi fulani kwa kinaitwa Cheaters? Nakikumbuka?
Naam.
Ulikiwahi kukiangalia hicho kipindi?
Sijawahi watch.
Mary kukiangalia.
Je, kilikuwa kinaongea juu ya Waafrika ama kilikuwa chaongea juu ya wazungu kule na mambo yao hayo?
Wazungu wenyewe.
Wanadamu ni wale wale, Lofty,
Labda
Okay, mimi
tusidanganyane.
Mary anatupa mtazamo wa ndoa yake na labda pale karibu ambapo anaishi na kushuhudia kwamba wewe unaamini wanaume wa Kenya ama wa Afrika wanapenda mipango ya kando.
ndio kabisa wako na mpango ya kando. Hata hiyo kutembea kwa mkono, washikangi ya zinawatembea na wanawake wao. Ukiona mwanamume Kenya ameshika mwanamke mkono, huyo ni mpango wa kando, si mke wake.
Si mke wake wa ndoa.
Generalization hiyo ni shida, na ni shida kubwa
Generalization tena.
Lakini haya maneno nimeyasikia sana watu wanasema kwamba mtu anaogopa kushika mke wake ndo akipata nafasi ya kufata mpango wa kando awe hajaonekana.
sana ya kisaikolojia.
Lofty, niko sure kwetu sote hapa na hata kwa audience wetu, unajua at least ndoa moja imekaa zaidi ya miaka 20. Kweli uongo?
Kweli?
Unataka kuniambia mwanaume si romantic? Alafu anafanya nini naye?
Na amekuzalisha watoto wote hao.
Exactly. Ni kumaanisha sasa ni wewe vile una deal na mtu wako. Labda yeye hajakutana na hao wanaume. Mi hushinda kutana nao kila mahali wameshikana mikono wa Kenya mpaka nashindwa hao watu kwani hata hawaogopi. Sasa hata si kusema hawashikani mikono, milango wanafunguliana, wameketi kula ice cream, mtu amlisha mtu wake na wako nje.
Mpaka supa wanakisiana.
Pengine wale ni mmoja kati ya 1000, lakini wengi ni wale ambao hawapo
Si mmoja Lofty.
Na ndio nasema hivi vitu vyote, kushikana mikono nini na nini, yote tisa, Ndoa sio kushikana shikana mikono na kulishana ice cream.
hapa wala kule.
Ni vitu vizuri, unaona, kusaidiana
Zaidi.
Lakini unaheshimiana na bibi yako,
kazi, unaona, kusaidiana kazi, lakini ile heshima, unaona, na penzi la dhati ni ile kuelewa ya kwamba wewe ni nani katika ile ndoa kama mwanamume na mwanamke kazi yake ni nini.
heshima,
Tunaelewana? Sasa shida iliyoko tukichanganya usasa na umuhimu wa ndoa, maanake ndoa, chimbuko la ndoa si ughaibuni ama si Uafrika, chimbuko la ndoa ni Mungu mwenyewe. Sasa tusipoangalia ile mipangilio ya Mungu na ndoa, tutaanza kuona watu hawa kwa sababu ya desturi zao ni wazuri sana kuliko wao. Lakini takrimu kama vile nilivyokutolea Lofty, na yeye mwenyewe anataka tuambie, yeye atakutambia pale anapoishi hajasikia kwamba kuna mzungu fulani amemwacha mke wake akaendea mwingine.
Akaendea mwingine.
Atuambie tu ukweli kwamba hajasikia divorce rate huko iko vipi. Hiyo historia.
Mary, hujasikia visa pale vya mipango?
Divorce iko. Atakuwa na wasiposikizana wata divorce.
Yes.
Then atatafuta mwingine. Imaanisha atakuwa na mpango wa kando.
Kwa hivyo mpaka amalize hii mwanzo.
Atafuta amalize hii awachane kabisa, atafute mwingine waoane. Si atakuwa na mpango wa kando.
Naam. Naam, kuna hili swala la wasichana wengi kwenda ng'ambo na kuteswa. Wengine wanakwenda wanafanikiwa, lakini wakija hadithi zao tofauti tofauti. Kwa mfano huyu mwimbaji Akothee ana visa vyake tu anaelezea ambavyo alikwenda kule anakuja anaelezea visa kama hivi.
Mara kadhaa tena.
Havikutishii Mary hata kuanza kutafutana na huyu mzungu mpaka kwenda kule, ama hawa pengine ndio vielelezo wako akina Akothee?
Hapana. Mimi as in kwangu mimi sijaoleka Ujerumani juu ya pesa, tunatafuta pesa, vile wanasema sponsor. Mimi nimeenda huko kuoleka na hata nikienda huko nitafanya kazi vile nilikuwa nikifanya kazi huku Nairobi.
Naam.
Sijafuata huko pesa, hata sijafuata kijibabu.
Naam.
Baba mtoto wangu ni kijana mdogo.
Umri wako
Umri ameshinda na umri nini 5.
Lofty, lakini ningependa kujua kama huyo bwana alikuja akatoa mahari, akaona wazazi.
miaka kidogo. Swali hilo.
Kabisa alikuja akanini wazazi na akatoa hiyo utamaduni ya Kiafrika kutoa mahari hivyo, alielezewa na akafanya.
Mtu mzuri huyo. Mtu mzuri huyo. Sasa mimi Mary nasema mshike vizuri.
Tena mshike vizuri huyo.
Huyo ni Mjerumani mzuri, mtu mzuri. Sasa ni yeye, tafadhali usione kwamba Wajerumani wote
Nimemshika.
Ni wazuri.
Sijasema wote, sijasema
ni
Na
wote.
na Waafrika wote ni wabaya kwa sababu huyo uliopata
dama
Lakini 75% si hawako.
ni mzuri.
77% kulingana na utafiti wake. Je, hivi visa kwa nini vimekuwa vikiongezeka sana Dan, kwamba wasichana wa Kiafrika kuchukuliwa kwenda kuteswa, wanarudi na visa mbalimbali kwa jina la mapenzi?
Kwa sababu gani? Kwa sababu wanaingia katika mtego. Umesikia wengi wamesema kwamba Lofty, watu wanaangalia kitega uchumi. Na tofauti iliyoko leo ni kwamba hata si kwa wazungu pia, hata wale wasichana wa Kenya walioko Kenya pia wanaoangalia Wakenya wengine, wengi wao hawajaelewa ndoa maana yake. Wanaangalia huyu mtu yuko vipi, ana kitega uchumi kizuri ambacho mimi naweza kuingia pale nikanufaika. Sasa na hakuna shida mwanamke, ngoja nikwambie Lofty, ndio nakwambia Lofty, hakuna shida, na sijasema hakuna shida mwanamke kupenda mtu ambaye ana kipato.
Lakini wanasema mtu hali penzi akashiba.
Hakuna shida, lakini usigafilike ukaona kwamba kipato ndiyo penzi, maana kipato huisha saa zingine. Leo mtu anaweza kuwa ana hela kuruka mwanangu, lakini kesho kitu kikatendeka, biashara ikakosa kwenda vizuri, mambo yakaenda vibaya, na ndio hapo watu wanapoachana.
kesho hana,
Unaona? Sasa mimi siwezi kumlaumu Mary, nalaumu mazingara yale aliyokulia na marafiki wale waliokuwa marafiki wake. Tunaelewana?
Marafiki wake walikuwa wanadate wa Afrika.
Ndio nasema marafiki wake wale waliokuwa na Afrika, watu wa jamii yake, na pengine sijui anaweza kutoka kazi.
Walikuwa na mipango za kando.
Na ndio maana nasema kielelezo cha ndoa kwanza ni pale nyumbani, baba na mama. Mimi niko na wasichana wawili. Wale wasichana vile wanavyoona vile na treat mama yao, unanielewa, na vile mama yao anavoni treat, wataiga kwa kiwango fulani kuelewa ndoa iko namna gani, na watakuwa na misingi ya kinoa.
wataiga.
Lakini wale wasichana wakianza kusikia ya kwamba mimi na mipango ya kando, unaona, watakuwa wakiwa na dhamira kama dhamira zingine ambazo zingine ndio unakuja unaona zinachipuka. Mtu anaanza kusema wanaume wa Afrika 75%.
Naam, naam.
Ni research gani aliyofanya Mary? Akapata wanaume wa Kenya 75% ya kwamba ndio nasema.
Mtazamo wake.
Lakini ukianza kutoa takrimu Ya hesabu fulani, unajua ni sayansia. Ni kumaanisha kwamba kuna research ulifanya ama kuna mtu unayejua ambaye alifanya hiyo.
Kuna mtu ana swali pale. Naam,
Kwa majina naitwa Alicia. Ile kitu nataka kuongea kuhusu ndoa ya Wakenya na wazungu ni kwamba si ati wanawake uanga wanaenda kule juu ya hiyo pesa. Kuna wenye wanaendanga juu ya pesa na kuna wenye wanaenda
juu ya mapenzi.
Juu ya mapenzi.
Naelewa.
Kama mimi nimekaa hapa nimepata mwanaume Mkenya, ile mapenzi ananipea, nikikombea na huyo mzungu na ya mzungu ndio sawa, mimi nitaenda kwa mzungu. Na kwa mzungu ukisikia maneno za mpango wa kando hakunanga kitu kama hizo. Inakuwa gani divorce, mnaoanaga kwa muda. Ukiona kufurahisha kubambi, wewe unampatia divorce yako, unatafuta mwingine ule unaona ni mzuri. Na kuna wale wanataka ndoa za ukweli. Nao ni hao vijana wadogo wadogo. Si ati mtu akienda kwa mzungu, tutoe hiyo mentality ya kufikiria negativity ya ati mtu akienda kwa mzungu anaenda juu ya pesa. Kama hata wewe huku Kenya pia kuna wanawake wanaendea wanaume juu ya pesa. Hiyo si mapenzi ya ukweli. Mapenzi ya ukweli ni ile ya mnaaminiana, mnaoana. Mambo za kufuatilia pesa hizo hazisaidii.
Kwa hivyo Alisha, wewe hii kasumba ya kwamba wanaume wa Kenya hawajui huba, kwako unasemaje?
Okay, sisemi ati hawajui huba hizo maneno kama hizo. Kila mahali kuna romance. Huko kunayo mapenzi ya wazungu pia wa Kenya. Ni vile sisi wa Kenya wengi wetu hatujakaa na wazungu tuone tabia zao na mienendo zao. That's why most of us as Kenyans tuna criticize a lot. Tunaongea vitu negative, oh, huyo anaenda kule mwanaume juu ya do. Pia huku Kenya wengine watasema umeenda huko juu ya nini? Ya do. So mapenzi ni mapenzi, yako kila mahali. Ni mahali mimi nimelelewa. Kama mimi nimelelewa Kenya napenda Mwafrika, hata nikae na Mwafrika. Kama nimelelewa German ama US nimepatana na wazungu, wacha nipende wazungu. Italingana ni wapi tumelelewa.
Wewe unapenda Mkenya ama mzungu? Haya, tupate mwingine alafu tuje tumalizie.
Hilo ni catalog.
Okay, kwa majina naitwa Anet Mora na mimi nita support hii ya uzunguni. Kwa sababu we as African communities tuna value ndoa sana.
Naam.
Uko kwa ndoa unateswa, juu ni Kiafrika lazima ukae kwa hiyo ndoa.
Huwezi toka.
Uzunguni tuko on contractual terms. You either renew or you just Tukirenew tuna continue ama tuna terminate.
terminate.
Kuna mapenzi hapo.
So, hata hii ya Kiafrika, for example, kama sasa kama mimi nimeolewa, si ndio? Unasikia ni kama huyo bwana amekufikisha si ndio?
hapo,
Hata unatamani ujiue, si ndio?
Lakini hutoki.
Nikiwa nimeolewa na mzungu na nilijua kulikuwa na contractual terms ama naweza terminate hiyo ndoa, si ndio? But hii ya Kiafrika siwezi muacha, si ndio?
Kwa nini?
Kwa sababu
kuna divorce.
Alishalipa.
Why not?
Alafu na mtazamo wa jamii.
Kumwacha, inabidi familia yangu irudishe. Na maybe wazazi wangu walishatumia hiyo pesa.
Naam.
Hawana hiyo uwezo.
Kidogo
mimi na support uzunguni. Ambapo professionally I cannot be broken my heart because of you. I have to terminate it in order for me also to have peace in my heart. Sawa, sasa hiyo uzunguni mimi naisupport.
Aha.
Hiyo ya Kiafrika ambapo tumeweka utamaduni lazima ndoa ukae ndani ya ndoa milele na milele, ukufia hapo hata kama unanyongwa kila siku.
Unakufia hapo. Ule bwana mwenye kofia ya chepeo, naam.
Ndo mimi hapa Nixon, bonge la Mr. Gas. Mimi sijasikia Mwafrika amefuta mzungu msoto na huko.
Hujasikia?
Mimi sijasikia Mwafrika amefuta mzungu msoto na pesa amemfuata huko, sijasikia. Lakini nasikia tu aliolewa na mzungu. Alafu kiangalia kifuatilia kwa karibu unaona mambo yao iko salama tu.
Mambo yako sawa.
Unaona?
Labda wazungu wote wana pesa.
Sawa, hapo tunakubaliana. Hapa Afrika pia kuna wanaume wana pesa.
Wako wengine hawana pesa.
Kweli? Lakini wanawake wa kisasa wanaongelea sasa hiyo tuko nao sasa hii.
Naam.
Mapenzi kama una pesa ndugu yangu bwana hapo.
Hakuna.
Bahati mbaya tu. Mimi kama sina kitu mimi basi ole wangu tu. Lakini nikifanikiwa kupata pesa pia wanawake wanazidi. Kweli? Tudanganyane hapa, hapa ni pesa zinaongea. Kama una pesa wewe bahati mbaya tu.
Pesa ndio inabonga.
Tia bidii upate pesa upate mtu pia.
Mwisho hapa chini.
Mwanaume ni wallet. Acha tuongee ukweli. Sura achia mwenyewe. Mwanaume ni wallet. Tukiwa hapa tunasema mngara muwe na haki umpe.
Naam.
Wanaume wa Kiafrika si wanaume wazuri kwa sababu Tabia zao ni moja. Kama wewe ni housewife na ukiingia kwa boma anakwambia nakupenda, anakupea mapenzi kwa sababu jawana, nenda umzarie watoto wawili, anza kumwambia nataka maziwa, nataka ninakwambia bwana kanyanga nje ukatafute nini Kibarua.
Maziwa.
Sasa hiyo ni mapenzi gani? Twende ughaibuni. Hao wanaume wanajua kushika, wanajua kupenda, wanajua kupeana. Kwa hivyo tuache kusema wanaume nenda ughaibuni. Warret ziko huko huko. Kwa hivyo tusiseme nini, hata Waafrika, mimi mwenyewe siwezi olewa na maskini. Nitatafuta warret jameni, ili nikae maisha poa.
Maisha poa.
Ninataka kukaa Karen, sitaki kuishi Mathare.
Naam.
Lofty, hata mimi nafanya niwaambie. Mimi nakata.
Wacha tumalize na Maimuna, muda umekwenda kabisa.
Hapana, hatumalizi.
Naam, ya mwisho kabla ya Maimuna basi.
Okay, majina yangu
Nasema hata hapa kama uko
kidogo Maimuna.
Mimi naitwa Ken. Mwanaume wa Kenya sio pesa. Ujue mapenzi ndio kila kitu. Ujue ukipatia mwanamke mapenzi hata bila pesa mambo itaenda mzuri sana. Ujue hapana, ujue wao wanasema mapenzi ni pesa, mapenzi sio pesa. Ujue with love, love the everything. Na unaweza pata kila kitu. Ujue mkiwa pamoja mpendane, mkae pamoja muhustle, yenyewe mtaendelea na maisha, mtakaa maisha poa sana. Kuliko ile ule mtu unasema ati anatoka huko majuu mzungu, ati akuje akuoe, ati ndio upate pesa mingi. Hapana. Ujue anzeni hapa chini mkipanda juu.
Lakini Lofty, kasumba,
naomba tumalizie. Sekunde 5. Sekunde 5.
Mimi nimesafiri. Nimesafiri Kenya, nimesafiri Ulaya, nimesafiri nchi zingine. Na hii kasumba ya kwamba hatu wazungu wana pesa, nafikiri twadanganyana. Wako wazungu ambao wana hela, lakini kunao wale ambao pia ni msoto. Unapata mzungu hapa mmoja kutana naye hapa holiday, yeye amekuja na curiosity ya kupata Mwafrika kwa sababu ya ile ngozi nyeusi. Naona? Na wao pia wazungu wanaume wamechoka na pengine na wanawake wao, maanake wanaona wanawake wao hawana nini? Mapenzi. Ndio maana pengine anaona Mwafrika ana mapenzi. Lakini hii kasumba ya kwamba Mwafrika ati mzungu, kila mzungu ati ana hela, hapana. Kama vile alivyosema na amesema ukweli sana kwamba unaenda kule unafikiria kwamba maisha yako ghali kule, maisha yako juu sana kule. Kwa hivyo hiyo kasumba wengi hutegwa na hiyo kasumba, alafu wakaingia katika ule mtego. Na kwa sababu walikuwa hawajaingia kwa mapenzi, ndio maana sasa wanakuja mahali wanagafilika, wanapata mtafaruku. Lakini kama nilivyosema, ikiwa kweli umependana na Mwingereza, umependana na mzungu kutoka nchi yoyote ama Mwafrika mwingine ambaye hatoki Kenya, ni haki yako, ni sawa. Lakini usidhalilishe watu wa kwenu kwa sababu ulikutana na watu wawili watatu wakakufanyia mambo mabaya, ama uliona wale marafiki zako watatu wanne vile walivyofanyiwa na watu wao, kwa sababu hao ndio mazingira unaokaa. Haukai kwa mazingira ya wazungu ukaona wazungu vile wanavyofanyiana, ukaona kwamba sasa hivyo ndivyo ilivyo.
Naam, Maimuna, kumetoka hoja kali sana hapa. Karibu inue mkono, wasemaje?
Sasa wako unaambiwa usipate shida kwa nyumba. Kama huko kuna kanisa, kuna talaka pia munapeana. Unatoka kwa mume wako na munakaa na amani. Sio unashikilia tu kwa huyo mwanamume usema ni Mwafrika na anakutesa, unaweza kumwacha. Ukaenda kwa kanisa mkaongea na watu wa kanisa, mkaenda msikitini mkaongea na watu wa msikitini. Kama mimi na huyu hatuwezani, tunawachana.
Lakini napinga hapo Maimuna, kwa sababu hiyo imesababisha leo watu hawana uvumilivu. Mambo yanaweza kukosana, tafuteni ushauri na saa. Maisha si yana milima na mabonde, kuna panda shuka. Kwa hivyo mambo yanaweza koseka, isiwe ya kwamba kutalakiana ndio suluhisho. Kutalakiana sio suluhisho. Mambo yanaweza koseka, watu wakaenda kwa ushauri na saa, wakaenda kwa wazee na wakaongea na watu wakarudi wakaishi vizuri sana. Na hiyo ndio imesaidia sana ndoa hasili. Lakini kwa sababu watu wamedhalilisha ushauri na saa siku hizi Lofty, wanarukia ndoa, alafu mambo yanazuka ya kuzuka, watu wanaachana, mwisho wanaanza kulaumu na hawakuwekewa misingi.
Lakini Dan, kama alivyosema huyu binti hapa, mtu taumia kama anavyosema Maimuna, karibu mume amekufika hapa, sijui ni vitu gani huwa vinamfikisha mtu hapa, lakini alivyosema amekufika hapa, lakini wavumilia tu pale.
Ndio
Manake wewe ni Mwafrika.
Kwa hiari yako.
nimesema nini? Ndio
Kwa hiari
Ni
nimesema nini?
yako.
kwa hiari yako.
Ndio, yeah.
Haufai kuteswa.
Unaenda kanisani, unaenda kwa Chief Kadhi, unamwambia Chief Kadhi anasuluhisha.
Anakwambia unataka vipi wewe, mimi na wewe bwana na bibi muelewane.
Mara moja.
Alafu mkielewana sawa, mnashika njia mnaenda, hamkuelewana sasa hiyo mnaandikiwa mnaenda zenu. Si lazima tu unajikazia pale kitu kimekubana kwa roho.
Mwisho ndio watu wanauana sasa.
Naam.
Inafikia katika kiwango watu wanauana.
Na
Grace, haya mambo ni kweli ni hapa Afrika peke yake kwamba umebanwa lakini unazuia, ama pia uzunguni kuna watu huvumiliana hivyo?
Bado vile narudia, hiyo ni kwa hiari yako.
Naam.
Mimi sijaona mtu amekaa kwa ndoa anateswa, huwezi toka, hujapandwa hapo, wewe sio mti, you can walk out. Alafu wengine wetu hapa wanazungumzia pesa sana. Wanaume wa Kenya pia wana pesa, wana pesa proper.
Umeshazishuhudia?
Si ndio? Pesa ziko.
Naam.
Alafu usiniambie mwanaume mzungu aweza kupa mapenzi kuliko mwanaume Mkenya. Wewe ni mwanamke. Wewe ndo unatengeneza boma yako. Jitengeneze wewe mwenyewe uwe kitu. Mwanaume anakutamani, atakupa kile chote unataka. Usiniambie mzungu, uongo. Mwanaume Mkenya atakupa kile chote unataka. Just be that medal. Wacha akutafute.
Jifanye kuwa dhahabu.
Na mtu yote pia akitoka uzunguni anakuja hapa anakwambia si uninunulie kitu. Si unifanyie hivi, na yeye ametoka uzunguni.
Na huyo mwanaume
Hata kule wako chokora kama sisi vile tuko chokora hapa, na wao pia wako vile vile.
Wazungu.
Yeah, hakuna tajiri, hakuna, kuna maskini na tajiri.
Naam.
Si wote si matajiri.
Kwa hivyo swala si mihela.
Si mihela.
Tuna generalize, hiyo ndio shida.
Exactly. Na ujue, Lofty, la mwisho, huyu mwanaume si mjinga.
Naam.
Anaweza kuwa amekuja huyo mzungu Nopan ameweza kuwa amekuja generally anataka kupenda mtu. Lakini
kwa hivyo ana save pesa mwanzo.
Anakuja, mimi nataka mwanamke Mkenya nimuoe, nimpende, tutengeneze familia. Akifika amepata Grace. Grace ameona mzungu. Huyu mzungu ana hela. Kwa akili yangu mimi simtaki, nataka pesa zake. In the long run mwanaume ata realize. Na nakumbuka ukitaja mambo na kuteswa. Ashajua huyu hanitaki, ni pesa zangu anataka.
Alitaka tu pesa zangu.
Kwa hivyo Exactly.
Yeye alikuwa genuine. Lakini wewe
Yeye alikuwa anataka mapenzi. Na sasa juu umemuumiza atakutumia kama chombo. Akufanyie chochote kile anataka.
Kwa hivyo nyinyi ndio huwa mwaharibu. Mary, mwisho kabisa tukimalizia haya masuala ya kwamba unateseka lakini hutoki. Kule uzunguni kwamba uko na huo uhuru ama pia una jukumu la kutunza ndoa hata kama ni ya ughaibuni?
Kule ukioleka na ukiona hiyo ndoa haiwork kabisa, kuna ile mnaweza ongea msikizani na mnaweza divorce.
Rahisi tu hivyo.
Kabisa. Si unavumilia ati mwanaume amekufika hapo, wewe umekaa tu juu ya watoto. Kule watoto wangu watasomeshwa. Si lazima nikae juu ya mwanaume.
Aweza kuwa pia hicho ni kigezo kwamba wewe uliamua unachagua mzungu.
Mimi hata nikienda huko nitapata kazi nifanye. Si ati naenda huko juu mwanaume ako na pesa, ati nafuata mwanaume juu ako na pesa. Huko nikienda hata kwa ananipatia pesa, nitakuwa nikifanya kazi vile wanawake wa Kenya.
Aha. Wacha nichukue maoni mawili tu ya kumalizia na hapo.
Tukiangalia tukisema why African men are not romantic. Neno romantic ndo tutaangalia. Na hii ni mwanamke tu ndo ataeleza yataka romance aina gani. Kuna yule anaangalia romance in the perspective of ule mme kutoa, kumpa, kumnunulia, akiitisha ama kusomesha watoto kwa shule nzuri. Na kuna yule mke ataangalia romantic kwa njia vile nafsi yake itapata utulivu, vile yeye mwenyewe atapata mahaba, asikia anapendwa. Unajua?
Amekomaa sana.
Kwa hivyo neno romantic ndo mwanamke atachagua. Na bado ni heri pia kupata mwanamke wa Kiafrika anaolewa pia nchi za nje. Kwa nini? Ina sell pia Afrika, Mama Afrika. Inaeleza yule mwanamke wa Kiafrika ni wa aina gani.
Naam.
Pia tunafaa tunachangia ile ndio pia dunia iwe kitu kimoja.
Dunia ijue mama wa Kiafrika anakaa namna gani. Tumalize na huyu bwana ambaye amevaa jezi ya kijani kibichi.
Kwa majina naitwa John. Hii suala la romance, wewe ndio utajitengenezea. Hii ni ukipata mtu wewe ndio utajiundia vile mnataka, mtakutana. Hii ni kaa vile author anapata kitabu, yeye na maneno yake matamu ndio ataandika Kwa hicho kitabu.
kwa hicho kitabu.
Wewe nawe kama msomi, ukisoma uone inakupendeza, si utaendelea kufuata huyo author ukiona maandishi Naam.
mpaka umalize kitabu.
Sasa mapenzi ni kaa hiyo tu. Wewe mwenyewe ndio sasa utajichagulia hapo.
Wewe unacho kitabu?
Shairi.
Vijana wana falsafa kweli kweli. Falsafa za ushairi. Tumalizie kipindi hapo hapo kwenye Kimasomaso. Tumekuwa tukijadili swala la huba la ng'ambo ama huba ughaibuni. Nasema Asante sana kwa washiriki wangu kutoka maeneo mbalimbali jijini Nairobi pamoja na jopo langu hapa, Dan Mgera mshauri nasaha, Maimuna Habib mshauri wa ndoa, vile vile niko na Grace Mbeni ambaye ni mwanamitindo, alafu Mary Adera mwenye kisa ambaye huba la ughaibuni analishabikia sana. Mimi ni wako Lofty Matambo. Asante sana kwa wapiga picha wangu maridhawa kabisa Kibet Mrage pamoja na Willis, alafu kule juu kuna wanasa sauti Steve Godfrey pamoja na Shem, alafu wa mwelekezi wangu Madheka pamoja na mtayarishi Levis Msumba. Mungu awabariki. Naondoka lakini nakuacha na taarifa kuu kwa lugha ya Kiswahili kwenye KTN leo weekendi. Kimbwanga pia kinakujia, usiende mbali, tazama, maana hapa kwenye KTN News ndipo. Kwa heri.